Na karibu Teachkrest. Mimi ni nahodha wako Bi Kerubo, tuko katika Swahili series, kazi ya ushairi, na tunataka tuangalie mtindo. Mtindo ni tofauti na muundo. Utapata wakati mwingine unaulizwa swali, kwa mfano, eleza mitindo mitatu inayojitokeza katika shairi. Na tunaelewa kwamba mtindo ni namna au jinsi ya kujieleza kwa kijumla. Inaweza kuwa matamshi, mavazi, usanii, mienendo. Unaona, ukimwangalia mtu kama daktari ama Kove Wala, hupenda kuvaa manguo ya Kiafrika kwa sababu yeye ni Pan African. Hivyo unaona kwamba anajaribu kujieleza kwa kijumla kupitia mavazi yake. Ukimwangalia watu wengine wanapo labda ni Wala bin Wala, unaweza jua kwamba kazi hii ni yake. Kwa nini? Mara nyingi utapata amezungumzia ngeli sana sana sana. Unaweza jua kwamba hii kazi ni ya Ken Walibora kutokana na jinsi au hata wahusika walivyokuzwa. Unaona? Hivyo tuseme mtindo ni uteuzi wa msamiati, tamathali za usemi, miundo ya sentensi, sura na upana wa balagha. Kila mtu huwa na style ambayo anapenda. Hata ikiwa ni wasichana wanapojirembesha, kuna mtu anapenda Obama lines, mwingine ataweka labda fluffy kinky, mwingine aweke afro baby na kadhalika. Hivyo kila mtu huwa na mtindo wake. Waweza kuulizwa katika mtihani wa kitaifa, eleza miundo mitatu inayojitokeza katika shairi, alama 6. Hivyo unahitajika kuonyesha jinsi mtu ameweza kuteua misamiati, amejieleza vipi ili kuleta upekee. Mtindo husaidia kuleta upekee kazi ya mtu. Aidha husaidia kuamua toni ama uzito wa ujumbe. Huweza pia kusaidia kupa shairi umbo lake. Mtindo pia huweza kusaidia kupasha ujumbe kwa namna mahususi kama ilivyokusudiwa na mtunzi. Hapo tunaweza kupata falsafa yake ama mwelekeo wake kuhusu kazi nzima. Pana mitindo miwili. Na mtindo wa kwanza ni mtindo bia, universal styles. Huu huhusishwa na tanzu fulani. Kwa mfano tunajua kama nitakuwa naandika riwaya, nitakuwa na lugha ya kimjazo. Ikiwa naandika tamthilia, ikiwa ulikuwa unaandika tamthilia patakuwa na maongezi. Ikiwa ni ushairi ulikuwa unaandika, utaona kwamba kuna lugha ya mkato. Licha ya kwamba inaweza karibiana na wimbo, utaweza kuona kwamba hili ni shairi. Unaona, mtindo bia hivyo huhusisha mitindo ya kijumla inayo tumika kuonyesha au kuwakilisha tanzu fulani. Mtindo wa pili ni mtindo mahususi. Na hili huwa ni zao la mtu binafsi, jinsi anavyojitambulisha au anavyofanya au asivyofanya kitu. Tuseme tu kwamba ni maarifa ya mtu mwenyewe. Unaweza ulizwa, je, mchango wa mtindo bia katika ushairi ni upi? Pale tulisema kwamba kwa mfano tukaangalia lugha ya ushairi, tukaona ilivyo na mkato, ubanaji wa maana. Ina mchango upi? Ni kule tu kuweza kutofautisha lugha zingine. Na dhima huwa ni ya mtindo, ni kupata sura ya kazi nzima na pia kama kitambulisho ama upekee wa kazi yako. Kwa sababu tunajua kwamba ushairi ni mchezo wa maneno. Hivyo kila mtu huwa na njia yake ya kipekee anayoweza kujieleza. Mfano, tukiangalia katika taswira ambazo ni picha zinazojengwa akilini mwa msemaji kwa kazi ya fasihi. Ushairi huweza kutumia picha nzito katika maelezo Yake. Na taswira hujengwa na tamathali mbalimbali za lugha, hivyo huhusu kulinganisha kwa kitu moja na kingine. Hivyo mtunzi au malenga anaweza kuamua kutumia taswira kwa njia ya kipekee. Anaweza tumia taswira sikivu, kwa mfano kupiga kamsa, na huenda akawa na mazoea ya kutumia taswira hisi, kwa mfano uchovu, usingizi. Huenda pia pakawa na taswira ya uoni, unaelezea kitu mpaka unakiona tu. Pia pana taswira ya mnuso, inayohusu harufu. Pia pana taswira muonjo, taswira mguso na pia taswira kimwendo. Kwa mfano alikimbia mbio mbio. Haya, pia unaweza uona ule upekee wake katika mtindo mahususi, jinsi anavyosawiri kazi yake kupitia nafsi neni. Na tunajua nafsi neni ni anayezungumza katika shairi na wala sio mwandishi. Kisha nafsi nenewa ni yule anayekusudiwa ule ujumbe au anayezungumziwa. Huenda ukaona kwamba mshairi labda ameamua kutumia nafsi neni moja, huenda akatumia nafsi neni wawili, haswa katika ngojera ambapo kuna kujibizana. Pia tunaweza kuona kwamba persona aweza kutajwa kwa njia ya moja kwa moja au vinginevyo. Wakati mwingine ni wewe unakisia. Wakati mwingine hajulikani. Labda utaona shairi kama mwanangu tulia, huenda ukafikiria ikawa aidha ni mzazi au mtu anayemtunza mwingine au mtu aliye mnuna mkuu kuliko wengine. Pia katika kupanga kazi ya shairi, unaweza angalia ametumia njia ipi kuwasilisha ushairi, mode. Huenda akatumia maelezo, description, wengine husimulia. Ukiangalia katika utungo wa Fumo Liyongo, inatumia usimulizi kama mkakati wa kuwasilisha shairi lenyewe. Pia kuna majadiliano, huenda akaangalia pande zote mbili kuhusu hoja fulani. Huenda akatumia mkakati wa ufafanuzi ili kuhakikisha kwamba ujumbe wake umefika. Pia unaweza angalia jinsi mtu anavyopanga kazi yake. Wengine utapata labda anapenda kutumia kipande kimoja kwa kazi yake, wengine hupenda kurudia, kutengeneza mashairi ya bahari fulani ili aweze kuonyesha ule upekee wake, kujitenga na wengine, you become distinguished. Naam, hayo ndiyo yaliyopo katika mtindo. Hivyo basi ukiulizwa swali kama kuonyesha mitindo inayojitokeza katika shairi, unafaa uzingatie upekee wa msanii au kazi fulani ya fasihi. Kwa mfano matumizi ya msamiati, unaweza kuwa ni msamiati mzito au wa kale. Unajua kuna watu ambao wanataka kuonyesha kwamba yeye ni msomi, huenda akatumia msamiati uliokolea ambao ni mzito. Wengine akaamua kutumia ukale ili labda alikuwa na nia ya kuhifadhi msamiati wa huo. Pia huenda akawa anatumia methali, uangalie unyumbufu, ile hali ya kunyambua. Wengine huenda akatumia kinaya, tashhisi, miundo ya sentensi imeundwa vipi. Hayo ndiyo unayozingatia katika mitindo, swali la mitindo. Angalia baadhi ya mashairi ya kale yaliyotungwa kwa lahaja ya Kiamu. Baadhi ya washairi ambao waliweza kutunga mashairi ya kale kwa kutumia lugha ya Kiamu ni kama Muyaka bin Mwengo, kuna Said Abdalla bin Nasir, kuna Mwanakupona ambaye ameandika utenzi wa Mwanakupona, Kazi ambayo naipenda sana. Kuna Alikoti, kuna Zahidi Mungumi, kuna Bakari bin Mwengo, pia kuna mwandishi wa Alingshafi.